Unaambiwa kwamba mfalme hawezi kushindana na watumishi wake. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kukuletea updates kali ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata. Lakini pia mwambie mwanao na mwanao amwambie mwanae kwamba African Voice sasa hivi amekuja na kitu kikali kabisa. Sasa kama nilivyokuambia kwamba siku zote mfalme hawezi kuzidiwa na watumishi wake. You know what I'm saying? Wiki mbili zilizopita track list ya Starter EP iliyopostiwa kwenye akaunti ya Alikiba kwa mara ya kwanza, EP ya kwanza kutoka kwake, na tangu imetoka imekuwa ikitengeneza namba zinazoshangaza. Sasa upande wa Boomplay, kuna upande wa Boomplay, kuna upande wa YouTube, kuna upande wa Audiomack, kuna upande wa Shazam, Apple Music and Spotify. Sasa nikianzia katika upande wa Boomplay, kwa mujibu wa Boomplay, EP Starter ndio EP namba 1 kwenye upande wa albums kwa wiki iliyopita ikiwa na streams milioni 1.8 na plus, nikimaanisha kwamba na kuendelea zaidi, yani kwamba 1.8 milioni na usheshe ndani yake. Sasa ikiziacha nyumba The Lapi ya Jay Melody, Bora Kushukuru ya Oba Alpha, lakini pia The Kid You Know ya MARIOO, Swahili Kid ya D Voice na Made for Us ya Harmonize. Alikiba pia ndio mwanamuziki namba 1 kwa wiki iliyopita kwenye mtandao huo akiwa mbele ya MARIOO, Juma Jux, Harmonize, Jux pamoja na Diamond Platnumz. Sasa upande wa YouTube hapo tumemezana upande wa Boomplay. Sasa nikija katika upande wa YouTube, data za YouTube zinaripotiwa kuwa Alikiba ndio mwanamuziki maarufu zaidi Tanzania akishika nafasi ya kwanza akipanda kwa nafasi 9 kwenye top 10 ya chati za YouTube, huku majina ya nyimbo kama vile Top Notch nafasi ya 5, Bailando nafasi ya 4, Hatari nafasi ya 3. Jumla ya watu waliotazama EP ya Starter kwenye video na audio imefikisha milioni 2.8 na ushare, yani kwamba milioni 2.8 na kuna ushare ndani yake kwa wiki mbili pekee. Sasa huo upande wa YouTube tushatazama upande wa Boomplay na upande wa YouTube. Sasa tunakuja katika upande wa Audiomack. Starter EP imesikilizwa mara milioni 1.2 na ushare, yani kwamba kuna viushare ambavyo Alikiba bado anavikusanya, na kwenye top 100 za nyimbo za Tanzania charts zinazotoka kila wiki, EP imeingiza nyimbo 3: Top Notch namba 2, Hatari namba 5 na Nahodha namba 9. Hapo ni upande wa Audiomack. Nikienda katika upande wa Shazam, Apple Music na Spotify, top 200 ya nyimbo zilizokuwa Shemsd mara nyingi zaidi, Top Notch na MARIOO inashika nafasi ya 3. Kwenye top 20 zimeingia nyimbo 3, Bailando na Hatari. Top Notch inashika nafasi ya pili kwenye nyimbo 100 zinazosikilizwa zaidi kwenye Spotify, lakini pia Top Notch pia inashika nafasi ya 3 kwenye Apple Music Top 100. Sasa hizo ni chat ambazo Alikiba tangu achie EP yake basi namba zimekuwa zinashangaza sana. Bwana, kumbe mfalme hawezi kuzidiwa na watumishi wake. Sasa hii ina maana gani? Alikiba kwa data hizi ndio mwanamuziki aliyesikilizwa na kutafutwa zaidi, stream zaidi ya milioni 4 kwenye mitandao yote ndani ya wiki mbili pekee, akipata idadi kubwa ya nyimbo zilizosikilizwa na idadi kubwa ya watumiaji waliomfuata. Ina maana gani kwa Bongo Flava? Sasa Bongo Flava imerudi tena njiani na kukabidhiwa heshima inayostahili na mashabiki wanaithaminisha kwa idadi ya namba inazozipata kwenye mitandao yote. Ikumbuke EP ya Alikiba ni 100% ni Bongo Flava. Yes, bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na mfalme, unaelewa? Yaani siku zote kalili hichi ambacho nakwambia kwamba siku zote mfalme hawezi kuzidiwa na watumishi wake. Kwa maana hiyo kwamba Alikiba ndio msanii ambaye ameweka rekodi takriban wiki ya pili sasa katika upande wa mitandao, nikimaanisha katika sehemu ambazo unapakua nyimbo, lakini pia upande wa YouTube vitu kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa namba ambazo tumeona ni dhahiri shahiri kwamba Alikiba ndio msanii aliyesikilizwa na kutafuta zaidi akiwa na stream zaidi ya milioni 4 kwenye mitandao ambayo yote ambayo yanapatikana Tanzania, lakini pia ndio msanii ambaye Ameweza ku make headlines katika upande wa wasanii ambao wanaongoza takriban wiki mbili pekee. Kwa hiyo hii ina maana kubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava, na ukifuatilia na ukisikiliza ile Starter EP ya Alikiba, it's almost ni 100% ni Bongo Flava, pure Bongo Flava. Huwezi kukuta piano wala nini chochote, yani ile pale ni pure Bongo Flava. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwamba tuseme kwamba Bongo Flava iko mabegani, yani kwamba inasimamiwa vizuri kabisa na mfalme wetu King Kiba. Of course nikiangalia hapa hii EP tangu iweze kuachiwa imeweza kuacha baadhi, imeweza kuziacha zile album ambazo zilikuwa bado zimestiki pale pale, yani kwamba haitoki wala haishushwi, ipo pale pale, kama The Lepi ya Jay Melody, moja kati ya album bora kabisa ambayo imefanya vizuri. Lakini pia sasa bora kushukuru ya Obby Alpha, huyu ni msanii wa gospel, bado naye amestiki pale pale. Hapo upande wa Boomplay jamani, yani kwamba katika upande wa Boomplay kuna album ambazo Harmonize, I mean Alikiba ameweza kuzingatua pale na kuweza kukaa yeye, yani kwamba Starter EP imeweza kukaa juu pale sasa. Lakini pia kuna wasanii ambao ameweza kuwashusha Alikiba. Alikiba pia ndio mwanamuziki namba 1 kwa wiki iliyopita kwenye mtandao huu akiwa mbele ya MARIOO, Juma Jux, Harmonize, ZUCHU na Diamond Platnumz. Kama nilivyokuambia kwamba siku zote mfalme hawezi kuzidiwa na watumishi wake. Kwa maana hiyo kwamba hizi namba ambazo tumeziona dhahiri shaili kwamba Alikiba ana deserve kuitwa mfalme wa Bongo Flava, na hii Starter EP ni pure Bongo Flava. Kama unabisha basi nenda kabishana na Alikiba, lakini pia unaweza kushusha ujumbe wako ama comment yako kwa hiki ambacho tumeweza kukizungumzia haswa kuhusiana na Starter EP ya Alikiba. Namba zake zinazidi kushangaza watu. Wewe umesikiliza, je, kama umeweza kusikiliza Starter EP ya Alikiba, nini ambacho umekipenda sana katika EP ya Alikiba? Unadhani kwamba Alikiba alizingatia nini haswa kwa EP yake? Je, kuna ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwake Alikiba? Kolabo gani ambayo unaikubali kutoka kwake Alikiba? Kolabo ya Alikiba na Nandy, kolabo ya MARIOO pamoja na Alikiba, I mean MARIOO pamoja na Alikiba ama Jay Melody pamoja na Alikiba. Wewe ndio ambaye unapaswa kutuambia katika sehemu ya comment. Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nakuletea taarifa ama update mara baada ya kuweza kufika hapa mezani katika Top Mastori, basi na mimi nikaona sina hiana kuweza kukuachia wewe pia uweze kufaidi manyamanyama ya ujipakulie manyamanyama kuhusiana na Starter EP ya Alikiba kuweza kuwashangaza watu kwa namba ambazo inazidi kuweka. Of course mimi ni African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kukuletea update wewe ambao unapaswa kuweza kupata. Mwambie mwanao na mwanae, na mwambie mwanao na mwanao, mwambie mwanae kwamba African Voice kashaweka kitu ko. Bye bye.